Ya, mpenzi mtazamaji wetu wa chaneli pendwa kabisa ya Saa ya Uzima wa Roho. Leo niko katika kanisa la Bishop Kayengela ambalo linaamini juu ya Mkristo kuwa na wake wengi sio dhambi. Sawa, nimekutana na baadhi ya washirika wake ambao nataka tupate mawili matatu au maswali machache nitawauliza ili tuweze kupata mawili matatu kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hongereni sana, mmependeza sana. Nyie nafikiri ni washirika wa Bishop Kayengela anayeamini juu ya Mkristo kuwa na wake wengi sio dhambi. Vipi na nyie mna imani hiyo? Oh, kwanza nimefurahi kukutana na nyie. Ningependa ni muulize mmoja mmoja swali. Nianze na huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nikuulize swali.
Sawa.
Wewe ukiwa kama mshirika wa Bishop Kayengela anayeamini juu ya Wakristo kuwa na wake wengi, naamini kwamba imani hii inapingwa sana kwa sababu imeonekana ni mpya katika kizazi hiki. Sasa je, wewe unapokuwa mtaani na kukutana na madhehebu mengine ambayo hayaamini juu ya imani hii, yanapoanza kukuzodoa na kusema mmepotea au nyie mmeanguka, huwa unajisikiaje?
Binafsi mimi sipati shida yoyote kwa sababu ninajua kila dhehebu lina mapokeo yake na misingi yake isiyofanana na dhehebu jingine. Swala la pili, huwa napenda sana kukutana na watu kama hawa ili kusudi niweze kuwaeleza mapokeo yangu ninayoyajua.
Oh. Sawa.
Na kingine kabisa, huwa ninapenda kuhabarisha kwamba ikiwa tu taifa la Israeli linatokana na wake wengi, na Mungu mwenyewe akasema kwamba atakayelilaani taifa la Israeli amelaaniwa na atakayelibariki amebarikiwa. Basi wanajisikia vizuri kukutana na watu hawa ili kusudi niwaeleze huu kweli na wao waweze kubarikiwa zaidi.
Ah, sawa sawa. Nimefurahi sana. Kwa kumbe huwa hawakupi shida sana wale wanaozodoa imani hii.
Hawanipi shida.
Sawa, nashukuru sana. Naomba nihamie kwa huyu naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wewe nikuulize swali.
Niulize.
Hivi kwanza umeolewa?
Ndiyo, nimeolewa.
Ah, hongera sana.
Asante.
Swali langu ni kwamba wewe unayeamini imani ya wake wengi na umeolewa, uko chini ya Bishop Kayengela, vipi ikitokea mume wako akataka kuongeza mke wa pili, utakuwa na amani kweli?
Kwa kweli siwezi kukosa amani kwa sababu ukisoma kwenye Biblia utaona jinsi ambavyo wakina Abigaili walikuwa na amani pale ambapo waume zao walipoongeza wake. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema kwamba nitakuwa na amani, na tumeyapata haya ili tuweze kujifunza. Kwa hiyo naweza nikasema nitakuwa na amani kabisa.
Utakuwa na amani kabisa. Ah, hongera sana.
Asante.
Aise, kweli umeshalikalili fundisho, umelimeza mpaka unakuwa na amani hiyo.
Amina.
Amina. Ubarikiwe sana.
Amina.
Naomba nihamie kwa huyu naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima.
Nzuri.
Bila shaka na wewe upo kwa Bishop Kayengela.
Ndio.
Vipi wewe unaweza ukatuelezeaje juu ya kile unachokielewa juu ya imani yako unayotembea nayo? Unaweza ukatuambia nini?
Ah, sawa. Mimi binafsi kwanza mimi sijaolewa.
Okay.
Hilo jambo la kwanza, mimi sijaolewa.
Ah.
Lakini kutokana na imani niliyokuwa nayo kwenye kanisa letu hili la kuhusiana na Mkristo kuwa na wake wengi, mimi nimelikubali na nimeliafiki kwa sababu nimeshaelewa kwamba ni ukweli.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo mfano sasa hapo umesema hujaolewa. Ikitokea kuna mtu anataka kuoa na wake watatu, ukawe mke wa nne, uko tayari?
Ndio. Na mimi niko tayari tu, ili mradi kama tumependana, niko tayari. Sababu hakuna shida yoyote kutokana na kwamba nikisoma hata kwenye Biblia yote jinsi nilivyojifunza na uelewa wangu mimi, nikianza Mwanzo mpaka Ufunuo utafuta kwamba ni sehemu gani kuna sheria kama moja imeandikwa kwamba mtu Mkristo mwenye wake zaidi ya mmoja anaenda motoni. Hakuna, yaani hakuna kabisa. Na hivyo mimi ninaamini kwamba hakuna tatizo lolote, na wengi ambao wametutangulia ambao tunaiga imani zao waliokuwa wameoa wake zaidi ya mmoja wako mbinguni mpaka sasa hivi. Kwa mimi vipi niwe na shida wala niwe na wasiwasi?
Sawa.
Kama tumependana basi tamkubali tu, taishi.
Ah, hongera sana kwa msimamo wako.
Asante.
Amina.
Umenifurahisha sana. Nihamie kwa mama hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari.